Mwanza vipi huko mvua inanyesha?
Inanyesha sana.
Inanyesha sana.
Hata njiani tulivyotoka tumetoka na mvua.
Na sasa hivi nauli imekuwa kiasi gani hichi kipindi cha masikukuu?
Bwana, mimi nimekuja na VIP 85.
70?
85.
85.
Kuna 85, kuna 75.
75.
Kwa 85.
Na hakuna changamoto nyingi njiani. Mwanza.
Na samaki tu ndio wameadimika.
Samaki wameadimika.
Naweza nikatupa.
Tupa na hata hiyo. Lakini kwa sababu ya kipindi cha mvua au kuna desturi
Kuna kipindi waga wanafunga kwamba unazuia wavuvi wasiende.
hawaingii kuvua. Kwa chai uliinywaje?
Nilikunywa kila baada ya masaa 2.
Si ndio ulikunywa vipi? Ulitengenezaje mpaka ikakamilika ukatumia?
Nilikuwa nachemsha kila baada ya masaa 2 nachemsha
Na nini unaweka?
yenyewe tu na maji basi.
Ndio ulivyoelekezwa au? Na nani alikuelekeza?
Ndio alinitumia mzigo ule ulikuwa umesafiri kama
Nani alikutumia mzigo?
sijui jina. Tulikuwa wawili na mama mmoja wa Mwanza, yani mzigo ulikuja pamoja. Kwa nikachukua wangu na yeye akachukua wake. Ila tulifanya mawasiliano, wewe uliwapa namba vijana, so wakawa wanawasiliana na mimi kutumia mzigo tena, ukapitiliza ukaenda Kahama, ukageuka tena Mwanza kwa Fiesta.
Lakini ni vizuri ukipewa dawa unanitafuta mwenyewe unaniuliza. Hiyo ndio changamoto kubwa baadhi ya watu. Umepata negative lakini sio safi sana, na chai haitumiki hivyo ulivyotumia wewe. Chai inatumika inawekwa mchaichai, inawekwa na maganda ya limao. Kwa hiyo Kuelekeza amekudanganya. Haya bwana, ushauri.
Nilianza.